Yesu atukuzwe ngomeni. Nimekuja kujitoa kwenye chama cha uchawi. Naitwa Lea Kedmon.
Unaitwa?
Lea.
Unasoma?
Nilimaliza mwaka juzi, sisomi.
Ulimaliza wapi? Sekondari form, I mean, Darasa la 7.
Darasa 7. Ndio.
Na ukafeli?
Nikafaulu.
Ukafaulu.
Ndio.
Na kwenye hiki chama nani amekuingiza?
Bibi yangu.
Mzaa nani?
Mzaa baba.
Toka lini?
Toka nikiwa mdogo.
Ulikuwa umeshaanza kutambaa, unatembea, ulikuwa na umri gani?
Miaka 7.
Ndio ukapewa kazi?
Ndio.
Kazi yako ni nini?
Kuwalimisha watu usiku.
Kwa hiyo wewe ndio ule unaenda kulimisha watu.
Ndio.
Unalimisha misukule au ni watu tu hawa wa kawaida?
Watu wa kawaida.
Yaani unawachukua kabisa na suti zao na unene wao na kila kitu. Unaenda kuwalimisha usiku.
Ndio.
Alafu unawarudisha asubuhi.
Ndio.
Bila wao kujua.
Ndio.
Unafanyeje mpaka unambeba mtu mwenye kitambi kabisa kama mzee hapo na suti yake? Unafanyaje? Unamtoa ufahamu?
Ndio.
Alafu unampa ufahamu mwingine?
Ndio.
Mnamtumia?
Ndio.
Alafu ndo unakuja kumrudishia ufahamu wake?
Ndio.
Wakati huo kashakulimia mashamba?
Ndio.
Sasa mashamba yale wewe unafaidika nini? Unavuna, unapata faida gani mpaka utulimishe?
Hatuvuni au tupate faida yoyote, ndio maana nimekuja kutoka.
Kwa hiyo ile kazi haina faida.
Haina faida.
Geukia jirani mwambie kumbe haina faida, achana nayo. Tikisa, mfanyie fujo, kamata mabega yake, kamata vizuri. Mwambie kumbe haina faida, jisalimishe. Sasa umekuja na nani hapa?
Na mama mkubwa.
Hebu muite mama mkubwa.
Mama mkubwa njoo.